Karibu, naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye Operation Teketeza Umaskini, Operation Komboa Fikra za Watu, Operation Vutia Utajiri Mkubwa hapa duniani. Darasa la leo tuna topic inasema hivi kwamba hata kama unaingiza mabilioni ya pesa kwenye maisha yako, yafaa mara moja acha tabia hizi. Tofauti na hapo utakufa maskini. Hata kama unaingiza pesa nyingi, hata kama ni tajiri kwa sasa, lakini ukianza kuendekeza tabia hizi tano, basi nakupa uhakika uwezekano wa kuendelea kustay at the peak au uwezekano wa kuendelea kumiliki ile nafasi yako ya pesa nyingi au ubilionea, basi itaisha. Kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima upambane ukiondoe kwenye maisha yako ni zinaa. Zinaa ni adui wa mafanikio. Zinaa ni adui wa akili. Zinaa ni adui wa malengo. Kumbuka kwenye maisha yako ukiwa unapendelea zinaa, baadaye ya kwenda kufanya kazi unakuta unaenda kwenye tendo. Sasa kile ni kitu ambacho unakuta umekuwa ni mtumwa, unabanwa kifikra, unaminywa kifikra. Muda mwingine unaweza uchukue maamuzi ambayo unahisi kwamba ni mazuri tu, lakini kumbe ni mabaya na ambayo yatakugharimu. Au muda mwingine badala ya kusema nifanye kazi fulani, basi nasema ngoja, si hela nitapata tu, unampa mwanamke au unampa mwanaume fulani. Sasa hiyo ni kasumba ambayo itakuleta sehemu mbaya na hatari sana kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni ulevi. Inaweza umegeuka ukawa na kasumba ya kupenda kutumia pombe, kulewa, kutumia fedha, kushinda kwenye starehe, kushinda kwenye mambo ya ajabu. Nataka nikwambie kwamba watu ambao wamezidi kugeuka kuwa maskini sasa hivi, sio kusema kwamba hawafanyi kazi, wanafanya kazi. Sio kusema hawaingizi pesa, wanaingiza pesa, lakini matumizi ya pombe ni hatari sana, kwa sababu unapotumia pombe akili ile ya kawaida inaondoka, unapata akili ya pombe. Na akili ya pombe iko hivi kwamba tumia, kesho utapata kingine. Au muda mwingine unatumia bila kujua unatumia, unagawa kwa watu. Sasa hiyo ni hatari ambayo itazidi kugharimu maisha yako. Lakini kitu cha tatu, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapenda sifa, kwamba wewe ukifika baa unasema sasa leo mimi ndo bosi, wewe chukua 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 chukua. Sasa hiyo ni hatari. Au muda mwingine inawezekana unanunua vitu eti nionekane mimi ni bosi, nunue gari labda V8 na wakati mshahara wako kidogo. Au unanunua kitu cha thamani sana ambacho sio cha kukuingizia pesa, ni TV kubwa au ni makochi makubwa au ni thamani za ndani kubwa za bei ya gari ambazo muda mwingine hata hazifunction, hazifanyi kazi, zipo tu, haziingizi pesa, lakini unajiona kwamba wewe ndo boss. Lakini leo nataka nikwambie, hajalishi una thamani kiasi gani ndani ya nyumba, zile ni nothing, sio kitu chochote. Pesa ambayo unaiwekeza sehemu ambayo inajizalisha ndio sehemu sahihi ya kuweka pesa yako. Lakini kama unanunua vitu kwa ajili ya sifa, basi hapo utaambulia kuwa maskini tu kwenye maisha yako. Lakini cha nne ni kugairisha mambo. Unakuwa ni mchovu, mzembe na mtu anayekata tamaa. Kumbuka, maisha bila kuyapambania. Usipoamua leo kuamua kwamba yes, nina jukumu la kupambania maisha yangu, nina jukumu la kulea maisha yangu, nina jukumu la kuyasimamia maisha yangu ili nipate yale matokeo ninayohitaji, utazidi kufa maskini hapa duniani. Maisha ili uweze kuyapatia, lazima leo amua na ngamua kusema kwamba mimi sitaki kuwa mtu wa chini, sitaki kuwa mzembe, sitaki kuwa maskini, sitaki kugairisha gairisha mambo, na kuanzia leo kila nitakachokihitaji as long as kinafaa na kiko vizuri kwa ajili ya maslahi ya kuzalisha pesa, basi nitakifanyia kazi na sitogairisha mambo. Ukianza kujicondition vile, na hakika kwamba utaweza kubadilika na kuanza kufanya kazi kwa weledi mkubwa. Lakini cha tano ni kuhitaji matokeo ya haraka. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaanzisha biashara leo, unataka leo uanze kupata mabilioni ya pesa. Umeanzisha biashara leo, utegemei, yani hautaki changamoto yoyote kwenye maisha. Maisha bila changamoto hauwezi ukajifunza. Maisha bila kupitia vikwazo hauwezi ukaimarika. Maisha yakienda tu kirahisi, mwisho wa mwisho umeshafika hatua fulani, ukikutana na zito ni rahisi sana kukata tamaa, kuchoka zaidi na kushindwa zaidi. Lakini ukianza kwa kushindwa, Kuchoka na kuonekana kwamba yes, hapa sawa, nimeumia, lakini siwezi nikakubali, lazima nisonge mbele. Na maana unazidi kujiimarisha na hatua kwa hatua utabadilisha historia ya maisha yako. Mimi nakutakia uwe ni mtu ambaye utafanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Coach Johaness John. Hii ilikuwa ni Operation Komboa Fikra za Watu, Operation Teketeza Umaskini, Operation Fungua Maisha ya Watu kibiashara na kifedha. Asante sana and see you on the next lesson.